Nilienda Kitale, na mimi nawaambia truth of food. Nilienda Kitale. Nimeenda Kitale halafu tukiwa kwa gari mtu ameniambia, unaona hii shamba? Nikamwambia hii ni shamba kubwa na hawajapanda kitu. Akaniambia unaangalia vizuri. Akapeleka gari kando tukaangalia shamba mpaka kule chini haina kitu, na ikasema ni shamba kubwa na ni flat. Akaniambia hey, hivyo ndivyo mashamba ya Kitale iko. Asubuhi akanileta akanisimamisha, akaniambia angalia ile shamba. Nakwambia shamba imejaa mahindi kutoka kwa barabara mpaka kule. Nikamwambia haya, na jana mahindi haiko inaonekana, nafikiria ni mwangaza. Akaniambia wewe hauelewi. Hapa usiku ukikuja kuiba mahindi hakuna. Inarudi asubuhi. Ya mwisho ni matatu za Rongai. Jamaa amekasirika na matatu na za wenyewe. Alikuwa anaambiwa acha na matatu za wenyewe. Amesema ni mahali wanapark ni jua nitashoma zote. Na alienda usiku na mafuta. Akasema matatu hizo zote atachoma vile wamemfanya, sijui walimfanya nini. Alipoenda alikuta ng'ombe za Masai ndio zimejaa parking. Mang'ombe makubwa inamwangalia hivi. Aliangalia akasema kwa nini nimeconfuse? Alirudi hapo saa 11. Alikuta matatu ni kutoka zinatoka. Hakuna ng'ombe hata moja. Wewe ndio umelala usingizi unafikiria watu wote unasalimia town ni watu. Kuna watu wasia ambaye sio watu. Sasa baada ya kuchinja ng'ombe moja, wewe ndio unakula hiyo ng'ombe ambaye imebadilishwa na matatu usiku. Ng'ombe kama hiyo ukikula lazima usikie hii lunch si mzuri. Na nyamaza unasema hata hiyo lunch hakuna kitu inanisaidia. Itasaidia ng'ombe na njia gani? Haiwezi. Unapika kaugali unakula. Wakati umemaliza ugali umelala hivi kwa kitanda, unaanza kuquestion Mungu. Yaani Mungu ananisaidiaje? Imani inanisaidiaje? What is faith helping me? Lakini umekula hiyo mahindi ambayo usiku inapotea, inarudi mchana. Mpaka mimi nikawa na interest ya kuona mkulima kuwauliza kwa nini wanafanya hivyo. Aliniambia kijana, sasa unajua hii town sasa iko na watu wengi. Mahindi kama hii kikuwa na hauna nguvu za kuandika watchman, unakuta yote imetolewa, wanabakisha miti imesimama, wanatoa mahindi yote. Wewe unaonaga tu shamba ni mzuri, lakini imetolewa yote. Sasa ndio mtu mmoja alikuja akawaambia kukubiri nyeusi na nyekundu na kufungia shamba. Nafungwa na kuku nne. Usiku ukienda hata mnakaa hapa mnakula story, hakuna mahindi. Kule kukianza kuwa nyekundu hivi asubuhi, inarudi yote. Inavunwa, inatengenezwa ugali, tunakuja tunanunua hapa town. Mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnafikiriaje? These things are real. Inaitwa chakula. So chakula hiki kilikuwa kinaletwa kanisani Pergamos. Kilikuwa chakula kimefanyiwa chanting na kimefanyiwa witchcraft na kimefanyiwa mambo kama hayo, alafu kinapeanwa kwa kanisa. Result, watu wakaanza kufanya usharati, wakaanza kufanya angalia verse 18, hiyo ndio tutamaliza naye. Leo nafanya tu introduction, kesho wacheni tuangalie the body. Na kwa malaika wa kanisa.